Yesu amelitangaza mwenyewe, amesema njoni. Watu wamechanganyikiwa, wanaenda huko na huko kutafuta msaada kusudi mizigo yao apumuzishwe mizigo. Lakini wengi wanaendea waganga, wengine wanaenda kupiga ramli, wengine wanaenda kuabudu sijui nini, wengine wanaenda kwa watu, wengine wanaendea wajomba, wengine wanaendea wakubwa, wengine wanaenda huko na huko, wanaendea hata manabii wa uongo. Ile mizigo haitoki sababu hawakupewa mamlaka. Lakini Yesu ambaye amekabidhiwa yote na Baba yake ametangaza, njoo na mzigo wako na mimi nitakupumzisha. Huu mzigo ulio nayo, hii mizigo niliyo nayo, tunaibeba kwa nani? Unaibeba kwa watu? Unasahau kama Yesu ndiye anapumzisha mwanadamu. Kila mwanadamu ana mzigo ambao unamlemea. Hata awe presidenti wa nchi ana mizigo yake ambayo inamlemea na anahitaji msaada, na nani atasaidia? Ni Yesu ambaye amekabidhiwa mamlaka, amekabidhiwa yote na Baba yake.
Amena.
Hakuna mwingine ambaye anaweza kupumzisha mwanadamu kwa mizigo aliyo nayo. Kuna mizigo ya maisha na mizigo ya dhambi. Watu wengi wanasema mimi siwezi nashindwa kuacha dhambi hii, nashindwa kuacha ulevi, nashindwa kuacha uzinzi, nashindwa kuacha uongo. Hiyo yote ni mizigo ambayo inalemea mwanadamu kusudi asipate uzima wa milele. Lakini atakayekupumzisha katika mizigo hii yote uliyo nayo, umwendee Yesu. Yesu mwenyewe atakusaidia na atakuwezesha. Sababu ya kutomjua Yesu na uwezo alio nayo, watu hukwepa kwepa. Watu wanamwambia mtu hauwezi kuacha hii dhambi, mbo mimi nashindwaka kuacha pombe, sijui nani mwenye anaweza nisaidia. Uende kwa Yesu, atakusaidia na utapumzika na ule mzigo, sababu unakufunga, ni mzigo ambao unakulemea. Unafika nyumbani unakuwa na ugomvi, unapiga watoto, unapiga mama, vitu vyote nyumbani unaharibisha sababu ya ulevi, haujikontrole. Ule ni mzigo, unanuka dhambi. Na tena kuna mizigo ya maisha ambayo inatesa watu. Nitajenga namna gani? Nitapata pesa namna gani? Nitapata hiki namna gani? Hiki na hiki, hiki na hiki. Yaani unasikia unalemewa. Lakini vitu vyote vilivyomo duniani ni mali ya Mungu, na anayepea mwanadamu ni Mungu, na njia ya kupitia ni katika Yesu. Sasa huyu ameleta tangazo, njoni na mizigo yenu nyote mnaosumbuka, nami nitawapumzisha. Pumziko liko kwa Yesu tu, hakuna kwa mtu yeyote. Hata huyu nabii ambaye unaamini usiku na mchana, kila siku asubuhi unasikiliza nabii, ana mizigo yake. Yesu mwenyewe amesema njoni. Si ametangaza? Njoni. Lakini watu wengi wamefungwa akili na ufahamu. Mume na mke wanaweza kuwa na mzigo ambao unawalemea ndani ya nyumba, lakini kwa kutokufahamu kama Yesu anaweza kuwapumzisha ile mzigo, wanaanza kujiswali, tufanye nini? Wamoja, twende kwa maombi. Ndiyo, kwenda kwa maombi sio mubaya. Utaombewa, ndiyo utaombewa. Lakini je, pumziko la ndani ya moyo litatoka kwa nani? Kwa Yesu. Na jibu sahihi litatoka kwa nani? Kwa Yesu. Wale ambao unaendea watakuombea, ndiyo Mungu atajibu. Lakini je, walimwomba nani? Si walimwomba Yesu?
Na wewe je, sababu gani hauwezi ukaombe Yesu? Sababu gani familia haiwezi kujiunga pamoja wafanye maombi juu ya mizigo ambayo inakuwa katika familia na kumwendea huyu ambaye anatangaza ya kwamba muje na mizigo yenu yote na mimi nitawapumzisha?
Mm.